Nchi itajaa waovu. Mungu anaweza akaiangamiza Tanzania kabisa. Yani Mungu hataona aibu kuangamiza kama Sodoma na Gomora kwa kiberiti. Alimada ataona ndani ya nchi kumejaa dhuluma, kumejaa ushoga, kumejaa uuaji, kumwagana damu. Mungu anaweza akaangamiza nchi. Hivyo hawa wanaopiga kelele mchungaji Mbarikiwa si Askofu Gwajima Polepole hapo mpeka mpaka sasa haonekani, na wachungaji wengine, mapadri na mashehe wengine. Lengo lake ni kwamba tusiingie, yani tu tusiingize nchi kwenye madhara makubwa kwa sababu ya nyie tu watu wachache. Ndo lengo lao, ndo nia yao, na mngewasikiliza. Hawana nia mbaya zaidi yote wanaoyaongea, hawapati mshahara mahali popote zaidi ya hatari kama hivyo. Wanakimbia mikoa, wanakimbia makanisa yao, wanapata faida gani sasa? Kwa mfano, lengo tu ni kwamba wana mioyo ya haki, mioyo ya huruma, kwamba mwanadamu muone mwanadamu mwingine kama unavyojiona wewe. Lile ambalo ungependa wewe utendewe, basi watendee na watu wengine. Tumia nafasi ulionayo kutetea ndugu zako, kutetea watu wengine. Free Mbarikiwa Mwakipesile na mke wake Salome. Hawana hatia hawa watu. Mchungaji Mbarikiwa hana hatia, mke wake hana hatia, hana hatia, hawajakosa, hawajaiba cha mtu, hawana hatia yoyote juu ya nchi hii, hawana hatia yoyote juu ya serikali ya Tanzania, hawana hatia. Mchungaji Mbarikiwa na mke wake hawana hatia. Mtamwaga damu zao bure, mtawaua bure, mtawateka bure, na damu zao mkizimwaga kwa namna hiyo, mnayochukua sheria mkononi ya kumwaga damu za watu bila kusikiliza au kufanyia kazi mashauri yao, ambapo na maandiko yanasema kwamba katika Mithali 11 mstari wa 14 kwamba pasipo mashauri taifa huanguka. Sasa mashauri ya watu wa aina hii mmekataa kuyasikiliza na kuyafanyia kazi, zaidi mnatumia njia ya kuwateka, kuwapoteza. Mfahamu damu zao, damu zao hazitamwagika bure. Damu za watu mnazozimwaga hazitamwagika bure. Na wahakikisheni, maana imeandikwa kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Atakayemwaga damu ya mwanadamu pia damu yake itamwagwa na mwanadamu. Pointi ni kwamba njooni tuzungumze kabla mambo hayajaharibika zaidi. Nchi hii ni yetu sote, nchi ni yetu sote. Niache niishie hapa, na huu ndio ulikuwa ni wito wangu kwamba viongozi simameni, tusiimbe amani wakati wengine wanalia, damu zinamwagika, watu wanatekwa. Tusiimbe amani, huo tu ni unafiki na njia ya kuwapumbaza watu ili wewe uendelee kutawala na kula vizuri na watoto wako wakati wengine wanalia. Acha niishie hapa. Amen.
Sasa baadhi ya maelezo yanaelezwa kwamba tarehe 21 mwezi huu wa 10 2025 pana watu wasiojulikana walikwenda pale Dodoma. Nikiri tu wazi kwamba nyumbani kwangu Dodoma, mahali ambapo nina mji pale Dodoma, na kuna vijana, na kijana huyu alikuwa akikaa nyumbani kwangu na mwenzake, na kwa nje wamejenga hema mahali wanapofanyia maombi na ibada. Ni nyumbani kwangu, na hata walivyoulizwa, yule bibi jirani yetu alipoulizwa, walikuwa wanafahamu kabisa kwamba lile ni eneo la Mbarikiwa. Kwa walienda na picha kwenye simu kwa maelezo ambayo ameyatoa yule bibi aliyeko jirani pale Mkonze, Dodoma Mkonze. Kwa hiyo wakamuuliza kwamba huyu unamfahamu? Akamwambia ndio, na ukasema sema mambo ya kusema kwamba tunamtafuta. Akasema sijui alipo, na wakasema mambo ambayo nadhani kwenye posti walioandika vijana utayaona humo ndani. Lakini swala tu ikawa wamesema wanamtafuta na hawajulikani, na wakasema kama sivyo basi hebu twende kwa balozi wa ile eneo, mwenyekiti sio na nini, ili tujue kwa nini wamejenga sehemu ya maombi kwenye eneo letu, sababu hili ni eneo letu. Baada ya hapo walionekana hawaelekei aliko mwenyekiti, aliko balozi, kwa maelezo ya yule bibi. Na vijana walioko pale Dodoma walihoji, walienda kwa mwenyekiti, kwa balozi kuhoji kama kuna watu walikuja waliokuwa wanalalamikia malalamiko ya aina hiyo, wakasema hawapo. Ndipo kijana alikwenda katika shughuli zake, alienda kwenye shughuli zake, alikuwa kwenye shughuli zake. Baadaye ikaonekana hapatikani kwenye simu. Kuna muda tu aliwapigia wenzake akamwambia naombeni 5,000 ambayo haikuwa na maelezo yoyote. Na baada ya hapo Akapotea, akawa hapatikani kabisa. Sasa kulingana kwamba ni mtu mwenye kuhubiri hubiri sana mambo ya haki, kuita wito wa mazungumzo, na kwamba mambo yasiwe hivi, na kwamba inawezekana watu wa aina hii kwa sasa ndio wanadhaniwa, wametajwa, wameblandiwa kwamba wanaondoa amani. Kama huyu kijana yuko mikononi mwa watekaji, hatujui mpaka sasa kama mikononi mwa watekaji hawa watu ambao wanawakusanya kwa wingi hivi ni wanawaua immediately au wanahifadhi mahali wakisubiri jambo lingine. Lakini mimi nakataa kwamba wanawaua, kwamba wanahifadhi mali. Nakataa hii taaluki na sintofahamu. Nakataa bila kujalisha unaweza ukawa umenigrade vipi, na ninachosema tu ni kwamba kuna vitu ambavyo ukivisikia, unapoviona, vinakupa kufikiri sana maamuzi sahihi yanayotakiwa kuchukuliwa, ili kama ni kuishi, uishi ukiwa umepata suluhisho, na kama ni kufa, ufe tu mapema yaishe, kuliko kuendelea kushuhudia maumivu ambayo hayana jibu. Nataka tu nikujulishe ya kwamba Mungu aliyekuumba wewe, unayemjua, unayejua yuko au hayuko, kwa sehemu kubwa aliweka hisia za aina moja zile zilizo nazo. Mungu asingependa wanadamu tuishi kwa kuvumilia mateso na maumivu. Kuhubiri ni kuonyesha njia ambayo haitafanya watu wote tuumie, wala sio uadui. Na nakuhakikishia jaribio la kutaka kuzima sauti ya kuhubiri isiwepo, na ikiwepo isiwe inashughulikia maumivu. Sasa ukiamini unaweza ukaiondoa sauti ya haki ya watu kukanya maovu kwa njia ya kuwaua, kuwateka, kuwatesa watu wanaofanya hivyo. Nilikwambia toka mapema, tangu unifanyie mabaya ya kila aina uliofanya, unakosea sana. Mwanadamu kitu hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia mateso. Hawezi, hawezi. Kwa mfano kwa sasa, moja ya kitu ambacho kinaonekana ndicho kinachofanyiwa kazi, analazimishwa mwanadamu avumilie mateso, lakini anapovumilia hata kulia, hata kulalamika, hata kujieleza, inaonekana haruhusiwi. Hilo nishawaambia, hamtaweza, hamtaweza. Mwanadamu akishaumia pa mwisho, wala umwachie nafasi ya kulia, mwachie nafasi ya kulalamika. Lakini takapoonekana hata kulalamika anaondoa amani, hata kulia anaondoa amani, na wahakikishia mwanadamu huyu atafikiri la kufanya ambalo inawezekana kabisa litaleta jibu la jumla. Natoa wito, natoa wito, natoa wito, natoa wito. Ikiwa huyu kijana yuko mikononi mwa watekaji, natoa wito apelekwe kwenye kituo cha polisi ikiwa anakosa, ikiwa anakosa, na ijulikane yupo wapi. La sivyo, basi mamlaka ambazo zipo kisheria na zipo kwa ajili ya kulinda usalama wa watu, kwanza kabisa usalama wa watu, ningetamani sana sana zipate jibu na huyu kijana alipotelea mazingira gani, iwe na jibu kwa sehemu, tunaposubiri jibu la jumla ambalo bila shaka Mungu atatuongoza katika hali hii na hatua hii. Naishia hapa. Nataka tu kusema kuwatesa watu wa Mungu, huo ni wimbo wa milele. Na naomba ufahamu ya kwamba wimbo huamsha hisia za acha nichukue hatua zaidi hii ili jibu lipatikane, na kama sivyo nife yaishe. Asante kwa kunisikiliza.
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwatesa watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Kuwaua watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
Waiteni tuyazungumuzwe,
Mkubwa sana.